Okay, hapa ni full kuangusha trick. Tunaangusha trick hapa mpaka kuche. Leo tumekuja na TikTok, jinsi ya kusave video za TikTok bila vile watermark vya TikTok, yani kuonesha hii video imetoka katika akaunti ya mtu fulani, yani kuweka hashtag. Tuna download video, tunaenda kuona hapa. Ukishaingia TikTok video inaweza kalodi kama hivi.
Na ikiwa itapaswa nichague mtu
Na ikiwa itapaswa nichague mtu
Video yenyewe itakuwa kama hivi, si ndio hivi? Video ndio kama hivi. Ukiwa unataka kui-download uta click, na kuna wengine wanabonyeza hapa kwenye hiki kimshale hapa, kisha ata save video hapa. Ukisave video hapa ambayo itakuja hapa katika simu yako itakuja na kwamba hii video imetoka katika akaunti ya mtu fulani. Hapa tayari imesha jisave. Tunaenda kuangalia sasa katika file manager yangu video imekuja vipi. Kishaingia hapa device hapa yangu itaniambia kuna video mpya. Video yenyewe ndio hii hapa, tunaenda kuiwatch kama hivi unavyoona.
na ikiwa itapaswa nichague mtu mmoja wa kumpa upendo wangu wote, ni wazi wala sitajipa muda wa kufikiria
Na ikiwa itapaswa nichague mtu mmoja wa kumpa upendo wangu wote, ni wazi wala sitajipa muda wa kufikiria
Kama unavyoona hii video itakuwa na hashtag ya account huko pembeni. Kama unavyoona hii TikTok imetoka kwa Milado na itakuja na upande wa huku. Sasa uta download vipi ikiwa haina hivi watermark, yani ikiwa video pure? Sasa tunaenda TikTok tena katika hii video hapa,
mmoja wa kumpa upendo wangu wote,
mmoja wa kumpa upendo wangu wote,
tunabonyeza kikishare hapa,
ni wazi wala sitajipa muda wa kufikiria mara mbili mbili.
ni wazi wala sitajipa muda wa kufikiria mara mbili mbili.
Daima na milele itakuwa ni wewe tu.
Daima na milele itakuwa ni wewe tu mama.
itaandika link copied hapo juu kama ulivyoona hapa juu. Ikishaandika tunaenda sehemu ambayo inaitwa Telegram, ile Telegram ambayo unatumia kuchat, Telegram ambayo unaidharau sana. Utaingia Telegram afu utakuja yani utaenda utasearch kitu ambacho kinaitwa TT save bot. Yani ukiandika tu TT save, ukiandika na hii C itakuja hii hapa. Kisha kuja hii, utaingia hapa katika TT save yetu, kisha utafanya kama unatuma, utakutana na ile link uliocopy TikTok ya video, yani video husika, utatuma hapa. Ukishatuma hapa italodi, kisha utatoka, kisha nao watakujibu hapo. Okay, hapo watakuwa wameshanijibu. Sasa tunaingia sasa tuone wakikujibu inakuwa vipi hii bot. Hii video hapa inakuwa imekuja hapa. Hii video ikishakuja hapa itaacha ijidownload mpaka mwisho, kisha utaiclick hapa.
Na ikiwa itapaswa nichague mtu mmoja wa kumpa upendo wangu wote, ni wazi wala
Na ikiwa itapaswa nichague
Kisha click hii video, utakuja hapa juu kwenye hiki kipande cha kidole cha kusave hapa kwenye vidoti vitatu hapo, kisha utaandika save.
sitajipa muda wa kufikiria mara mbili mbili. Daima na milele itakuwa ni wewe tu mama. Nakupenda kinoma yani. Si unanielewa?
Kisha save hapa, utarudi katika gallery yako sasa kuona sasa hiyo video inakuja vipi. Video yako itakuja pure kama unavyoona hapa. Utaingia hapa, kisha ingia hapa sasa katika faili, naangalia video mpya ambayo imeingia hapa. Video mpya ambayo imeingia ni hii hapa.
Na ikiwa itapaswa nichague mtu mmoja wa kumpa upendo wangu wote, ni wazi wala sitajipa muda wa kufikiria mara mbili mbili.
Sasa hii haina watermark kama unavyoona, haina watermark hapo pembeni, imekuwa pure.
Daima na milele itakuwa ni wewe tu mama.
Sasa hiyo buti utatumia kwa kutafuta hizo video. Pia kuna buti tofauti tofauti tofauti. Kuna buti ya kugundua kwamba hii application ni virus, kuna buti kikubwa, naomba tuwe pamoja. Kwa hiyo utanifollow hapo, uta comment, uta like, pia unaweza ukasambaza video yangu ili tupate vitu vipya. Tunaangusha trick.